Mengi kweli kweli, Mohamed Hussein Zimbwe Junior amekwisha kutambulishwa Young Africans. Tuko na Mwamba Kisugu hapa, tumsikia na nini cha kuzungumza. Kwema ndugu yangu?
Kwema, mambo vipi?
Fresh, uko vizuri?
Salama, namshukuru Mungu. Yes.
Bwana Zimbwe Junior hatimaye ametambulishwa Young Africans.
Yes, tuliwahi kuzungumza kwamba tunamheshimu Mohamed Hussein, amekuwa kapteni wetu zaidi ya miaka 11 kuitumikia Simba Sports, nami nilikuwa nishasema kwamba ni wakati kwake mwafaka kuondoka Simba.
Naam. Naam. Naam.
Kama ameondoka Simba amekwenda kutambulishwa timu nyingine, mimi nafikiri kwangu ni jambo jema.
Naam.
Kikubwa ni kumwombea dua na fanaka huko aendako akafanye kazi yake vizuri.
Wana Simba hamna kinyongo kabisa katika hili.
Hatuna kinyongo. Tuko fresh, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Sababu siku zote tunaamini mchezaji ambaye anapaswa kupewa support na Simba ni yule mchezaji wa Simba.
Naam.
Akishaondoka Simba, kama ataendelea kucheza mpira, maana yake amekwenda katika watu ambao tuko tofauti naye kwenye timu.
Naam.
Japokuwa si mgomvi wetu, lakini anakwenda kwa mpinzani wetu.
Yeah.
Japokuwa si rafiki yetu, atabaki kuwa mtani wetu. Na bahati nzuri Mohamed Hussein Tshabalala amekwenda kwenye timu ambayo sisi ni watani wetu wa jadi.
Yeah.
Japokuwa kuna watu sasa hivi wameondoa misingi ya Simba na Yanga halisi. Misingi ya Simba na Yanga halisi ni miwili au mitatu. Msingi wa kwanza ni upendo, msingi wa pili ni amani, na msingi wa tatu ni utani. Lakini kuna baadhi ya watu wanajaribu kuondoka kwenye utani. Sasa wanajaribu kufanya Simba na Yanga kwa maadui.
Kwa maana ipi Kisugu?
Leo hii unakwenda kuangalia mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Akapigwa pale Dar es Salaam Young Africans. Watu wa Yanga baada ya kuamini kwamba watani wetu Simba wanaweza kututania, lakini wanatengeneza uadui mkubwa kati ya Simba na Yanga. Leo imefika mahala tumeshuhudia ngumi zinapigwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi niwaombe sana Watanzania, hususan Simba na Yanga, turudi kwenye mila na desturi za timu ya Simba na Yanga. Simba na Yanga ni tunu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana baada ya wazee wetu kuitengeneza hii tunu, kilichobaki ni sisi kuweza kuiendeleza hii tunu. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaujua umuhimu na tunu la Simba na Yanga, anaendelea kulilinda. Lakini kabla sijamzungumzia Zimbwe kiundani, kabla sijazungumzia alikokwenda, kabla sijamzungumzia yeye, lakini nizungumzie historia wachezaji wa Simba walipotoka kwenda Dar es Salaam Young Africans.
Twende hapo Kisugu.
Ninachoamini Zimbwe si mtu wa kwanza. Nianze historia fupi kwa Ramadhani Waso. Alitoka Simba Sports akaenda Dar es Salaam Young Africans, akaitumikia Yanga mwaka mmoja, wa pili akapotea. Akaja Juma K Juma, Juma Kaseja, wakati huo ndo captain wa Simba Sports. Unazungumzia 97 98 hiyo. Dar es Salaam Young Africans wakamchukua, akaenda mwaka mmoja, akarejea Simba, maisha yake akaendelea. Akatoka huyo akaenda mtu mmoja anaitwa Kevin Yondani. Nisikilizeni vizuri waandishi. Aliitumikia Simba vizuri, akaenda Yanga, akaishi miaka miwili na nusu sijui mitatu, akapotea. Asman Idi Chuji, pasi master, tangulia na kuwekea pasi kule, moja katika viumbe ambavyo vimeondoka katika mpira, vimeacha kucheza mpira akiwa na uwezo mkubwa. Asman Idi Chuji akatoka Simba akaenda Yanga mwaka mmoja na nusu, biashara ikawa. Haya ninazungumza, kuweni makini kunisikiliza, mtanielewa.
Tunakusikiliza Kisugu.
Okla Magic wingback akaitumikia Simba, akaenda Dar es Salaam Young Africans akapiga mwaka mmoja akapotea. Nyamaza kulia ndio kilimwengu, Kaa utulie ushukuru Mungu. Nganganga.
Una majonzi na Zimbwe.
Unamlilia Shabalala?
Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu akaitumikia Simba Sports, akaenda Dar es Salaam Young Africans miaka miwili.
Gerard Mkude. Mwamba wa Lusaka.
Mbona unakimbilia mbali shehe Ngwale? Au muda wako mdogo? Basi kama muda mdogo fungeni maiki nendeni.
Tuendelee, tuendelee Kisugu.
Nakupeni historia wachezaji waliotoka Simba wakaenda Dar es Salaam Young Africans. Kuna mtu anaitwa Ibrahim Ajibu Migomba, unamkumbuka?
Okay.
Wacha kurukaruka, niachie mimi.
Sawa sawa, twende Kisugu.
Tena Ibra anatoka Simba na kwenda Dar es Salaam Young Africans, akapewa na kapteni, akaupewa na meneja wa kusaini kwenda kuchukua hela benki. Akakaa mwaka mmoja, mwaka wa pili akapotea. Charles Jan Bareke alisema Simba, akaenda Yanga mwaka mmoja, sasa hivi anaishi Kigamboni. Ndio hawakuishia hapo. Clatous Chota Chama
Mwamba wa Lusaka.
Mwaka mmoja, wa pili akapotea. Isla hivi anachezea timu gani?
Patrick Mwenda yupo Young Africans.
Alitokea
Alitokea Simba. Simba, Singida, huyo Young Africans.
Kikubwa ni muombee sana mdogo wangu Mohamed Hussein Tshabalala.
Kwa
Ngwale, tulia, hakuna kwa hapa, usibabaike. Hapa tunahitaji kumzungumzia mchezaji aliyetumikia Simba miaka 11. Mohamed Hussein Tshabalala, captain. Tunamsajili wakati huu anachezea Kagera Sugar ya Bukoba. Tukamshusha Morogoro akiwa anaelekea Bukoba, tunamwambia shuka kijana uje kutumikia. Akatumikia miaka 11. Akatupa kila kinachostahili kutupa Simba Sports. Ametupa ubingwa wa bara, ametupa ubingwa wa CRDB, ametupa vikombe vyote ambavyo Simba tuliochukua ndani ya miaka 11. Tshabalala amechangia. Na kizuri zaidi, anaondoka uondokaji wake, kuna historia anatuachia kucheza fainali ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya kafu. Wana Simba tunamtakia mema huko aendako. Lakini nimetoa historia watu ambao waliokwenda huko. Na hakuna mwamba yote historia hiyo ataikataa. Lakini ni msii Mohamed Hussein Tshabalala asitarajie msingi aliotengeneza miaka 11 ya Simba ukaendelea.
Kwa maana historia inamkataa.
Haijawahi kutokea Simba na Yanga kupeana support pindi mchezaji anapotoka sehemu moja anakwenda sehemu nyingine.
Kwa Yanga hamtakii heri.
Yako mengi atakutana nayo, avumilie,
Na nyinyi mkiwemo hamtakii heri.
Amfunge mkanda. Maisha ya Simba na Yanga sio kusapotiana katika dakika 90. Maisha ya Simba na Yanga tutapotiana kwenye maharusi na kwenye masherehe, tutapotiana na kwenye vifo.
Kwa historia hiyo Kisugu, unamuona wapi katika jicho lako la mpira Zimbwe Junior?
Zimbwe mimi naamini ni mchezaji mzuri, atakwenda kuipambania timu yake. Lakini kuna jambo moja hili nakuuliza wewe Ngwale, Zimbwe alimuhusu?
Hilo sio Fabio.
Wala Fabi alimuhusu. Nakuuliza wewe Ngwale, wewe tu Ngwale. Leo nakupa nafasi ya upendeleo, wewe tu Ngwale, kuna milioni 20 ya siku mbili. Ngwale kuna 100 ya miaka 20, chagua unaenda wapi? Ngwale, wewe mbona papalika papalika?
Milioni 20 ya siku mbili.
Yes.
Milioni 100.
Na kuna shilingi 100 100 Ya kuishi naye miaka 100.
Hiyo mia natoa kwa mafumbo.
Kaka Kisugu.
Sisi Simba Sports tutamthamini kila mchezaji ambaye aliyepambania Simba jasho na damu. Tutamwombea kila mchezaji aliyopambania Simba jasho na damu, kwa sababu tunaamini kwenye football hakuna uadui wa kudumu na wala hakuna urafiki wa kudumu.
Kaacha historia kubwa sana Msimbazi.
Yes, tunaikubali.
Unadhani wakati
Na ingekuwa inawezekana, kitu ambacho na imani kwamba kiwezekani. Na kwa sababu hakiwezekani, kwa sababu alikokwenda, kwa sababu si sehemu sahihi management iliyopo, laiti ingekuwa sehemu sahihi, sisi Simba tungemwalika katika Simba Day kuja kumwaga.
Ingekuwa ni timu nyingine tofauti na Young Africans.
Kwa sababu wao si watu wa mpira, hawezi kukubali. Haya tuliyotaka kuyafanya kwa Jonas Gerald Mkude, barua tulipeleka, walikataa. Hawakukataa mchezaji, walikataa viongozi wake. Unajua kuna muda mwingine unaweza ukakaa njiani ukatega mimba ukajua huyu niliyemtegea namkomoa, kumbe unajikomoa. Simba ni timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Timu ambayo ina historia kupata mafubaki wa kushoto bora Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports. Leo hii na kuanzia mwaka 90 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Twa Hamidu Noriega. Nenda katafutia historia ya fullback ya kushoto ilivyokuwa inafanya kazi Simba Sports. Akapiga maisha Simba, muda wake ukafika, akaondoka Simba akaendelea kwenda. Alipotoka huyo wakapita kina Kuleshi Ufunguo, wakapita kina Modesti, wakapita kina JJ Juma Jabu, wakapita kina Amiri Mafta, wakapita kina Ramazan Waso. Maana yake naamini uondokaji wake tutapata beki aliyekuwa bora ambaye atakuja kuchukua hiyo nafasi.
Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa Zimbwe Junior kuondoka ndani ya klabu ya Simba kwa sasa?
Na ndio maana tukampongeza, tulisema wakati sahihi.
Ikibaki moja kwa
Mashabiki tunampongeza. Msemaji wetu ameshatoa maelezo mengi ya kumpongeza.
Naam.
Klabu bado.
Miaka mingi tumezungumza, ameitumikia Simba Sports. Leo tutakuwa wauni wa fadhila tusipojua fadhila za Tshabalala kuitumikia Simba Sports.
Tukiweka nukta katika hilo,
Kabla ya kuweka nukta, Biblia inasema au msemo wa Kiswahili anasema mjenga nyumba ndio mvunja nyumba,
Mjenga nyumba
ndiye mvunja nyumba.
kwa maana anayejenga ndio mbomoaji. Una maana gani hapo Kisugu?
Ina maana wao wamewajenga.
Nukta, nukta,
Bado tunasimamia pale pale kwenye nukta.
Hapo hapo.
nukta,
Tunataka kulia kidogo Kisugu.
nukta,
Kisugu. Ina maana
nukta,
Kisugu.
nukta,
Kisugu. Kwa hiyo ina maana wao wamewajenga timu yenu, wamejenga timu yenu.
nukta.
Wanaibomoa.
Nani anajenga, nani anabomoa?
Yawezekana wewe mwenyewe ulichokijenga ndicho ambacho unakwenda kukibomoa wewe mwenyewe.
Okay.
Wewe umeweka watu wawili hapo Kisugu.
Nukta.
Kwa wanakubomolea.
Nukta.
Kisugu unazungumza kwa kodi sana
Wanakubomolea timu yako Kisugu.
Kwa hiyo kikubwa tuseme kwa niaba ya mashabiki wa Simba
Kisugu. Naam.
tunamshukuru
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior kwa muda aliotumikia Simba kwa utiifu mkubwa.
Sawa sawa.
Nukta pia.
Sawa, Kisugu, bila shaka umefuatilia mpira kwa muda mrefu sana kwenye timu hizi mbili, Simba na Young Africans. Utani umekuwa ni jadi yenu, kwa maana ya kwamba ukimtania mwenzio unakuwa vizuri, lakini kwa utani ambao unaendelea, kuna watu wanazungumza ni kama unafika mbali zaidi.
Kibonzo cha Young Africans mara kabla ya kutambulishwa Zimbwe Junior, unakizungumziaje?
Niseme tu jambo moja, wamefanya vizuri kwenye utani, na ndio maana hata juzi kuna mtu alisema mkimwona Elie Mpanzu akaweka mambo mawili, tumwite Eliza au tukachukue milioni 10.
Nani wewe? Unachagua kipi? Milioni 10 au matajiri?
Hatuendi kuchukua milioni 10 na wala hatumwiti Eliza kwa sababu tunamjua alikuwa anaizungumza kwa sababu ya misingi ya utani.
Okay.
Lakini Ngwale, niseme jambo moja dogo tu.
Naam.
Siku zote mwanadamu mwenye akili timamu usifanye maamuzi ukiwa na hasira, utakosea.
Wana hasira gani tena Kisugu?
Na ukiwa na furaha ya kupitiliza usende kufanya maamuzi, utakosea.
Wanafanya kumchukua mzee tena. Hasira gani tena?
Mungu ameumba vitu viwili. Ameumba usiku, akaumba mchana. Akamuumba mwanadamu mwanamume, akamuumba Hawa mwanamke. Mungu akagawa majukumu katika vile ambavyo alivyoviumba. Akamwambia Hawa utazaa kwa uchungu. Akamgeukia Adamu, atamwambia Adamu utakula.
Utakula kwa jasho.
Alipomaliza Mungu akaja kwenye usiku na mchana, kwa sababu akajua kuna wanadamu watatembea. Akawaambia nimeumba mchana kwa sababu ya kutafuta riziki, fantashir fil ardh. Neno la Kiarabu hilo. Mungu akasema nimeumba usiku kwa ajili ya kupumzika. Ukimwona mtu jambo la mchana analifanya usiku, huyo hakikisha kwamba yuko katika mitazamo sawa sawa, na ndio maana jambo alikwenda.
Jambo gani hilo?
Hebu fafanua kitu.
Sababu jambo alikwenda, wamekwenda kutoa, wamekwenda kutangaza katika muda si mwafaka, unashindwa kuendana na wakati.
Hawakuwa sahihi katika muda ule.
Nipongeze sana kitengo cha habari cha klabu ya Simba Ahmed Ally. Ubunifu wake umekuwa bora, mchakato wake umekuwa sawa sawa. Tumetumia kitengo cha habari kama moja ya sehemu ya kuongeza mapato ya Simba Sports. Leo asubuhi, na kawaida kabla sijaondoka, mwanangu Faris namsalimia asubuhi.
Ice.
Faris.
Sio pesa.
Sio pesa.
Faris. Naye mwamba mmoja Faris anaitwa.
Ndio pesa.
Kawaida huwa akiamka asubuhi anambia mzee salamu aleikum, namwambia wa alaikum salam. Namwambia umeamka sawa sawa, naambia baba nimeamka na afya njema najiandaa kwenda shule. Nikamwambia unalipi? Akasema nimeona Elie Mpanzu amerejea Simba Sports, yupo baba, tunaye na tunatamba naye.
Wengine walisema ni propaganda kuzima usajili wa Zimbwe.
Sasa jaribu kuangalia mtoto anamzungumzia Mpanzu ambaye ameonyeshwa katika klabu yake saa 7 ya mchana, amzungumzi mtu ambaye alionyeshwa saa 6 ya usiku kwa sababu yeye alikuwa ameshalala.
Ina maana ya usiku watu hawajaona Kisugu. Au?
Jambo la wakubwa Kisugu.
Hapa naonyesha namna ambavyo baadhi ya vitengo vya habari vya timu vinafeli juu ya utambulishaji wa wachezaji.
Lakini Kisugu utambulisho umewazidi wa kwenu.
Leo hii, na ndio maana nikasema mtoto mdogo Faris darasa la kwanza asubuhi anaamka na kumbukumbu ya Elie Mpanzu amerejea kwenye kempu ya Simba, yuko Masri, kuliko jambo ambalo limeonyeshwa saa 6 usiku kwa sababu tayari alikuwa ameshafanyaje? Shalala. Maana yake usiku ni muda wa kupumzika na kulala,
Sio wa kutoa taarifa.
Lakini imetoa mapema taarifa hiyo.
Na ndio maana sheria ya Jamhuri ya Muungano ikifika saa 12 kiza kikiingia, bendera ya taifa inashushwa.
Comeback walioifanya Kisugu. Vipi comeback walioifanya?
Nimesema mapema, nimeshajibu Ngwale, sirudii hilo.
Kibonzo.
Usifanye
Kibonzo kile.
Kibonzo.
maamuzi ukiwa na nini na hasira.
Na hasira.
Mbona nyie kibonzo ni
Alafu unapokwenda kuzungumza kibonzo ni jambo la kawaida, kwa sababu oko na huko wanaitwa, unajua akina huko unajua akina Chakubanga unajua kuna tofauti gani aliyakuwa sisi tumeshazoea hizo style.
Akina ukwa.
La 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 la.
Kisugu, kuna watu wanasema
La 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 la. Nani? Nani? Utani hujapitiliza, na ndio maana leo hatujakwenda kudai milioni 10, ila tumesema zile milioni 10 kama zipo. Zipo. Wapelekee watoto yatima.
Zile milioni
Huyu anataka milioni 10 kwenye sherehe zake. Simu tumepigiwa sisi kuchangia nyama.
Unasema Kisugu?
Mambo hali taban.
Guys, timu ya taifa Tanzania inacheza leo.
Uwanjani mapema kabisa.
Waandishi, tukimaliza interview sote kwa umoja wetu tuelekee katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kusupport timu ya taifa ya Tanzania.
Umeziona jezi Kisugu?
Jerut, umenikumbusha. Klabu bora inavaa jezi bora.
Klabu bora, jezi bora.
Alafu timu bora inachukua makombe.
Klabu bora inavaa jezi bora. Leo jezi za ubora wa Jayrutty, naamini kwa Afrika sidhani hata Al Ahly wanaweza kutufikia.
Hizi jezi za pre-season unazungumzia hizo?
Leo hii uwekezaji wa jezi uliofanywa kwenye Simba Sports kupitia Leogasila CEO wa Jayrutty, hakuna klabu yoyote iliyoweza kuwekeza katika uwekezaji mkubwa kuwekeza katika jezi kuipita Simba Sports. 38 bilioni 1.7 years. Leo mpaka Kiingereza napiga kwa sababu niko vizuri. Mbona unisifii Ngwale?
Hongera sana Kisugu. 1.7 billion.
Yes. One year. Na ndio maana tunasema Jayrutty tunaye Na tunatamba naye.
Natamba naye. Umeziona na jezi zao Kisugu? Za mazoezi zile.
Mpaka leo sija, kwani kuna jezi nimeshatoka? Ndio kwanza naambia wewe Ngwale. Ngwale ndio kwanza naambia sasa niachie muda. Nikae nikapitie hizo kwenye mitandao niziangalie nitakujibu.
Wametambulisha saa 10 zile jezi.
Jezi wamezitambulisha Kisugu.
Sio usiku zile.
Kwa hiyo jezi imetambulishwa mchana, mchezaji katambulishwa usiku.
Usiku wa wanaume. Unaona jezi iliyotambulisha Shabalala?
Umeona jezi alitambulisha Shabalala ile? Kocha magolikipa.
Jezi bab kubwa wanasema.
Umeona hiyo jezi Kisugu?
Ah, ndio yeye nimeona.
Mbona unacheka Kisugu? Bado nyingine Kisugu. Pacome huyo, umeona? Kisugu mbona unacheka? Kisugu umesema?
Siku moja Yesu alimwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya fati ya Mungu.
Kwa nini? Una maana gani Kisugu? Uzi mwingine huu. Mwingine huu. Kaka, mbona unacheka kaka?
Kuna muda unaweza ukaruka maji ukakanyaga tope. Nimpongeze sana Sheria Ngowi.
Kwa lipi Kisugu?
Alikuwa anafanya kazi nzuri. Alikuwa anafanya kazi nzuri.
Unakubali katika hilo? Sasa hivi
Jayrutty.
Kisugu hatukuelewi Kisugu, unacheka.
Nimefurahi sana. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Jezi zimekufurahisha Kisugu?
Nimefurahi, nimefurahi.
Zimekufurahisha?
Nimefurahi. Kwa sababu leo waandishi mmefanya kazi yenu vizuri. Na kwa nini niseme waandishi mmefanya kazi yenu vizuri? Bila kusema nyinyi nisingejua kama kuna klabu nyingine imetambulisha jezi.
Ina maana ulikuwa hujui.
Kwa sababu nimezoea pilika pilika ningezisikia kwenye broadcast hizi, sijawahi kuzisikia toka hiyo juzi sijui jana. Yaani ndo kwanza leo mnaniambia kwamba kuna klabu imetambulisha jezi.
Ndio unajua sasa hivi Kisugu?
Yes, ndo kwanza najua sasa hivi, na ndio maana nimefurahi sana na nampongeza sana Sheria Ngowi.
Kwa kufanya nini Kisugu?
Na alikuwa anafanya kazi nzuri.
Unampongeza kwa
Alikuwa anafanya kazi nzuri.
Kwamba stock ya sasa hivi
Sheria Ngoe ana jezi za misimu mitano mbele.
Na ndio maana nimempongeza.
Kwa
Baada ya mitano ongeza na mitano mingine 10.
Mbona umecheka sana baada ya kuona jezi yake?
Nimefurahi.
Na umempigia saluti Rwegasira.
Nimefurahi. Moja katika watu ambao wamejua kubrand jezi ya kuvaliwa na timu bora ni Jayrutty. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Leo hii jezi ya Simba inashawishi mwanadamu wote kwa football anatamani kuvaa hiyo jezi. Bosi raisi wa Dodoma Juma Katengo tayari ameshaagiza hela kwa ajili ya kupata jezi.
Tumalize na hili Kisugu. Kwa uzi huu wa Young Africans, ni rasmi kwamba Jayrutty amepata mshindani sahihi?
Hana mshindani Jayrutty. Mshindani wetu Manchester United, mshindani wetu Liverpool, mshindani wetu Barcelona, mshindani wetu AC Milan, kidogo Afrika Al Ahly ya Misri. Hao ndio washindani wetu kwenye jezi.
Lolote ambalo hujazungumza na mashabiki wa Simba.
Kubwa ni wapongeze sana mashabiki wa Simba kwa utulivu mkubwa na amani wanaonyesha juu ya timu yao, kuendelea kuwaunga mkono management ya Simba, kuendelea kumuunga mkono mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, lakini pia mwekezaji wa klabu ya Simba, pia rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo. Lakini pia tuendelee kumpongeza sana Jayrutty, ametuheshimisha sana kupitia CEO Rwegasila. Naamini kwamba kila mmoja ameona kuna baadhi ya vilabu tayari wameshatoa jezi, lakini moja ya jezi bora ni jezi ambayo aliotoa Jayrutty. Mimi leo nikiulizwa kabisa, ukiachilia jezi ya Simba ya Jayrutty aliyotengeneza, jezi gani kidogo inaweza ikafanana kwangu mimi, basi labda Azam Football Club, lakini hao wengine wamepuyanga.